Kijana hajazini hajajihisi mwanamume, binti hajaziniwa hajajihisi msichana bado, akijiona kiuno chake 24, matiti saa 6, akijiangalia kwenye kioo anajiona mashallah. Hivyo asipokuwa na wanaume wengi kwenye simu yake, yeye bado hajajihisi mrembo. Jibril aliamrishwa na Allahu subhanahu wa ta'ala aende akaangamize kijiji fulani. Jibril akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwani wale wana makosa gani? Allah akasema tupu 70 za wanamme, yani dhakari 70 za wanamme zimeingilia tupu 70 za wanawake. Kwa makosa hayo mimi Allah nimeghadhibika, nenda kawaangamize. Jibrilu akaja, alipofika kwenye hicho kijiji kweli akashuhudia watu 70 wanaume na wanawake wamefanya zinaa usiku huo. Jibril akachukua hicho kijiji akapanda nacho mbinguni. Alipofika juu akakigeuza chini juu juu chini. Sasa katika mtingishiko wa ardhi katika hicho kijiji alikuwepo mwanamke ametoka kujifungua, ana kitoto kichanga bado kinalia. Kitoto hicho kitoto kwa mtingishiko wa ardhi kikawa kinalia kwa uchungu sana, mpaka mama yake akasogea hapo karibu kitandani pale alipokuwa anakaa yule mtoto, akamshika kichwani akamwambia, ya bunai, ewe mwanangu, inna Allaha halimun la yajalu luquba ala man aswahu, mwanangu, Mwenyezi Mungu ni mpole, hana wasiwasi kuwaadhibu watu wanaomwasi. Yale maneno yaliyotoka mdomoni mwa yule mama yakamfikia Allahu subhanahu wa ta'ala, akamwambia Jibril, ghadhabu yangu imekwisha. Katika hicho kijiji kuna mama amezungumza maneno ya hikma, maneno ya busara, maneno mazuri, maneno malaini. Yale maneno yameondoa hasira yangu, teremsha kijiji nafasi yake. Watu 70 wamefanya zinaa. Kwa sababu ya watu 70 kuzini, Allah akaghadhibika kiasi cha kuangamiza kijiji kizima. Haya, tuambieni sasa, zama yetu hii zinaa ndio imekuwa fashion, mpaka inafika hatua kuna soko ya watu kuuza miili yao. Kuna soko ya watu kuuza miili yao, watu wanajiuza, wanaume kwa wanawake. Ajabu iliyoko, wamebadili mtindo, badala ya kufuata sheria na utaratibu,